Tende, Look Up TV.
Naam, shukrani Tende. Na tukisonga mbele mtazamaji, Rais William Ruto ameshtumu upinzani kwa kile alichokitaja kama kuliteka taifa la Kenya kutopiga hatua kimaendeleo, huku akiwataka wakome na kuipa serikali nafasi ya kuwahudumia wananchi waliowachagua. Rais Ruto amekashifu upinzani kwa kuongoza maandamano na kuwataka wasusie mara moja, akishikilia madai kuwa hali ngumu ya maisha haitasuluhishwa kwa maandamano.
Kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tuangalie mambo ya kupunguza gharama ya chakula.
Mkutano wa Rais William Ruto kaunti ya Kiambu na ule wa Raila akihutubia kongamano la 10 lililoidhinisha ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu.
Leo mimi nimefika hapa niwatangazie watu wa Kiambu hapa Kiambu constituency ya kwamba mambo yenu iko katikati ya mipango ya serikali ya Kenya.
Rais William Ruto sasa anakashifu upinzani kwa maandamano yaliyoshuhudiwa, huku akiwataka Azimio na wananchi kususia maandamano, kwani hali ngumu ya maisha itapunguzwa tu kwa kuongezeka ukuzaji wa chakula zaidi kupitia kwa mradi wa serikali wa kugawa na kuuza mbolea ya ruzuku.
Na nikawaeleza njia ya kupunguza gharama ya maisha sio kwenda kupatiana pesa kwa wakora kule Millers. Njia ya kushughulikia mambo ya chakula ni kusaidia mkulima, kwa sababu unga inatoka kwa mahindi, mahindi inatoka kwa mkulima. Ama mnafikiri unga inatoka kwa duka? Kwani unga inatoka kwa duka? Si inatoka shambani? Na kama unataka kusuluhisha hiyo tatizo, lazima tuende kwa wakulima. Na ndio sababu mwaka huu serikali yenu mliotengeneza tumeweka pesa ya kutosha, tukapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wetu kutoka 7,000 tuliwauzia 3,500.
Rais ameapa kusitisha shughuli za uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi kwa manufaa ya Kenya ili kupelekea ajira kwa Wakenya katika sekta husika.
Ya kwamba mambo ya kuagiza mali ambayo Wakenya wetu wanaweza kutengeneza itakoma. Katika hii budget tumesema mambo ya kuleta furniture kutoka China ama kuleta kutoka Ulaya, hiyo tumekomesha. Furniture itatengenezwa hapa nyumbani na vijana hawa. Mambo ya samaki, kuagiza samaki kutoka China sijui wapi, samaki itatoka na kule Mombasa na hapa Lake Victoria tutakula samaki ya Kenya.
Ruto amewapiga vijembe upinzani na kusuta hoja zilizoibuliwa na Azimio katika mazungumzo yanayoendelea, akisisitiza ng'o hamna handisheki na kuwataka wazike katika kaburi la sahau ndoto za serikali ya nusu mkate.
Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, sababu vile umesema ulinipea kazi ya kuchunga bunge, na hapo bunge nataka nikupee report pale, sisi ndio wenye kusema, wale wengine hawezi semea hapo.
Ndo mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Nimemwona thabiti Yesu.
Naam, na